Naam, uhali gani mtazamaji wa Supa TV? Ni siku nyingine tena, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wengi sana. Ni dabi kati ya Yanga Dar es Salaam ambayo inaenda kumkaribisha Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Mashabiki wamejitokeza wengi sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nipo na mmoja wa mashabiki hapa, mzee wangu kabisa ambaye anaonekana ametoka mbali sana. Mzee, shikamoo.
Oh, marahaba mwandishi wa habari. Habari za kazi bwana.
Nzuri sana. Unaitwa nani kwa majina yako?
Bwana, mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambinoma.
Mzee, unaonekana umefanya safari ya masafa marefu sana, maana tukiangalia baskeli yako hapo ina mizigo mingi. Unatokea pande zipi?
Ndio, mimi kweli mimi makazi yangu Arusha. Tawi moja inaitwa kubwa kuliko kule kwa Mrombo Arusha.
Kwa hiyo umeanza safari kutoka Arusha kuja Dar es Salaam lini?
Sasa hivi na zaidi ya siku 4 njiani. Hii ya 4 ndo naingia hivi sasa hivi asubuhi asubuhi.
Umefika leo da?
Nimefika leo da kwenye saa 5:30 hivi ndo nimeingia hapo.
Kipi kilikusukuma mzee wangu kutoka Arusha kuifata Dar es Salaam Young Africans hapa Dar es Salaam?
Ni kweli, ni kweli. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mbali ya kuwa mshabiki wa Yanga pia ni mwanachama wa Yanga. Na ni mshabiki kindakindaki. Kwa hiyo nayo yote hayo mawili. Huwa napenda nihudhurie kwa kila mechi. Mimi ndo nilibahatika pia kufanya safari ile ya Arusha tu Kigoma wakati ule. Nikaenda Kigoma. Nilibahatika kutoka Arusha Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kwa hiyo nimeendeleza msafara wangu mara nyingi. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni dabi na hili jambo tunaona jipya kabisa. Habari hizi zilikuwa zinatuuma kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaona tuhudhurie. Nijitahidi nifanye kila namna nikajitahidi kufika hapa nihudhurie. Na leo niko hapa Dar es Salaam.
Huu unaonekana ni utamaduni wako.
Baiskeli hiyo hiyo. Kwa kweli huu ni utamaduni wangu.
Umeiona Dar es Salaam Young Africans yako kuanzia siku ya Mwananchi waliweza kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Vipers. Je, bado una matumaini yoyote na kikosi kile ambacho leo kinaenda kumenyana na Simba?
Ni kweli, ni kweli. Na matumaini kwa sababu siweke sababu, ila kwa kuwa timu ile hata Vipers sio wabaya sana wale Kenya nani Waganda ukiwaangalia wako level ya juu kidogo kuliko sisi. Kwa hiyo matokeo yale yalitupa sisi namna gani tujikosoe, turekebishe wapi tumekosea.
Yanga anaenda kutetea ubingwa wake msimu huu.
Tuko vile vile makini na imani tutatetea ubingwa wetu kwa sababu hapa leo iwe isiwe lazima kieleweke.
Ujio wa Aziz Ki, wengi wao walitarajia angeonesha kiwango kikubwa sana katika siku ya Wananchi, lakini hakufanya hivyo. Una matarajio gani kumuona leo Aziz Ki akifanya ipi pamoja na Bernard Morrison na wachezaji wengine waliosajiliwa?
Kwa Aziz Ki siwezi kumchukulia sana, ilikuwa bado siku haba sana kwa sababu alikuwa bado maandalizi hajakaa vizuri, na imani leo anaweza kaonyesha kitu alichonacho na wapenzi wa Yanga wataburudika.
Umtarajie pia Bernard Morrison kukupa furaha na burudani siku ya leo?
Sina wasiwasi na Bernard Morrison kwa sababu yeye ni mzoefu na Tanzania anaielewa na ligi yetu dabi anaielewa, ligi anaielewa. Yule ni mwenyeji. Kwa kweli anaweza akafanya vizuri zaidi kwa sababu hata juzi ulimuona alirekebisha kidogo.
Mzee wangu, watu wamekuwa wakibeza sana na wakisema kwamba kufungiwa kwa Haji Manara umepelekea mashabiki wengi kutojitokeza. Wewe unaonaje? Umati ni mkubwa, Dar es Salaam Young Africans ataenda kujaza uwanja siku ya leo?
Labda niseme ukweli, mimi binafsi, mimi kwa mimi, mimi na imani Yanga ni ya watu wote, haiwezi kusubiri mtu mmoja tu. Na imani watu watakuja kama kawaida. Mbona mimi nimekuja na nimetoka mbali Arusha kwa baskeli hii. Na msukumo wote siuone kwa sababu yeye yuko pale pate kuhamasisha, lakini watu watapatikana wengine wahamasike, sio tu hata Bumbuli pia hayupo.
Ndio. Kwa hiyo haina shaka yoyote katika mechi ya leo.
Haina shaka yote, mimi na imani watu watakuwepo na mpira utachezwa na ushindi tutapata.
Ratiba umeiona mzee wangu, na kwa bahati iliyoje nzuri ambapo Dar es Salaam Young Africans anaenda kuanza mechi yake ya kwanza ugenini dhidi ya Polisi Tanzania nyumbani kwenu Arusha. Unajisikiaje kupata taarifa hizi?
Hizi taarifa hizi ni njema, ni njema kwa sababu mimi hakuna kitu kinacho nifurahisha kama ushindi. Lakini mara nyingi dabi hizi huwa tunasubiri, tunasema ngoje tungoje dakika 90 au bora 90 minutu tungoje dakika 90 zitoe maamuzi kwa sababu hawa watu wanafahamiana. Lakini hii ligi ya kwenda kule Arusha sina wasiwasi. Sina wasiwasi, tunaweza kuwa na ushindi tu. Polisi wanatujua na polisi wanajua lipi tuliwafanyia katika mzunguko wote tangia tumecheza nao mwaka jana.
Kwa hiyo Yanga anaenda kutetea ubingwa wa makombe yake yote matatu aliyochukua msimu uliopita.
Sina hofu, sina hofu, hatujakaa sana kuchoka kwa kiasi hicho. Mimi na imani bado tuko strong na hatuna wasiwasi. Tena nimesema sasa hivi hatuandikii mate, Takiwa kazi tu, kila akija tunagonga kichwa kama mwaka jana. Hatukatai, mwaka jana tumetoka sio kufungwa, ila tulitoka katika rekodi nzuri bila kuharibu rekodi ya mchezo wote mpaka tumemaliza ligi.
Imekuwa historia kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans ambapo kama ikicheza na Simba wakihudhuria marais, safari hii atakuwepo rais wa FIFA, atakuwepo rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania Wallace Karia pamoja na rais wa CAF Motsepe. Unaona historia ikijirudia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Leo hii atakuwepo hao wote kwa pamoja. Moto utawaka sana.
Utaka sana.
Si moto utawaka sana kwa sababu si watu tuna bahati. Ila tu tishio moja, wana Simba wanasema eti kwa sababu wao eti usiku usiku huwa wao. Sasa usiku wao kama vipi? Wanawanga? Wanadai kwamba usiku kwa kuwa tunacheza saa 1 eti wao lazima watufunge. Swali gani hilo bwana? Mpira wewe anazungumza tu.
Kwa hiyo mnyama leo ni uhakika anakufa.
Tuna muda, anapigwa iwe saa 8, iwe saa 10, saa 1 unayodai. Leo tunamchinja goli 3 safi. Akae akijiandaa.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana. La, mtazamaji wa Supa TV, mzee ana uhakika 100% kwamba iwe saa 8 iwe saa 1 mnyama atakufa, hakikwepeki kitu. Bado tunaendelea kukupa mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamejitokeza kuelekea katika mchezo wa Yanga na Simba. Hii ni Supa TV, usikae mbali maana yajayo ni mazuri zaidi.